Naam, tunaanza na taarifa kwamba wanafunzi watano wamezirai baada ya kurushiwa vitoa machozi kwenye makabiliano kati ya polisi na waandamanaji wanaounga mkono na wanaopinga kuwepo ofisini kwa gavana Kawira Mwangaza. Makabiliano makali yalishuhudiwa mjini Meru huku polisi wakikabiliana na waandamanaji kwenye barabara ya Meru kuelekea Nairobi karibu na ofisi za gavana zilizoko kwenye makao makuu ya kaunti ya Meru. Polisi wametumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji pamoja na kundi moja la vijana waliokuwa wamebeba rungu na mijeledi wakipinga maandamano hayo na kumtetea gavana. Wanafunzi walioathirika na vitoa machozi katika ni shule ya msingi ya Meru iliyoko karibu na ofisi za gavana wamepokea huduma za kwanza. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Eva Gishuru amekashifu kitendo hicho.
Kutoa machozi, kila mtu ametoa machozi na kulia. Those things. They were about four. Kuna moja imeingia mpaka kwa class watoto wakiwa, ingine kavunja huko nyuma, zingine huku mbele, but it was accidentally because there are some. Unajua wakati wamerushiwa, there are some who have jumped through the fence kuingia shule, which was bad.
Tutaandamana mpaka aende, lazima aende. Kama atashuka, atashuka leo, atashuka sasa hivi, lazima ashuke. Hatumtaki, tumechoka na yeye, tumempea the 2 years, hakuna kitu amefanya. Mara ya kwanza akakuwa saved, mara ya pili akakuwa saved akijifanya huko Senate. Vile alienda kulia huko Senate, akujangi aliye huku Meru hivi. Akipita pale Kavita, anakuja huku anakuwa simba, lakini akiwa Senate yeye ni mnyenyekevu. Hatumtaki huku Meru County.
Kawira must go. Na hii si mambo about gender, hii ni mambo ya incompetency, na tunasema hatutaki uongozi mbaya hapa Meru. Kawira must go. Senate, si Senate, court ihakikishe imetuondolea huyu mama, kwa maana ni balaa tupu. Si ati tunamchukia, ni mambo ambayo ametuonyesha hasa sekta ya uongozi. Sisi kama wanawake hatumtaki.
Sisi kama wakazi wa Meru tumekuwa na shida, na hii shida yetu ni kama wakati Senate ilisolve bado tunaona Gavana Kawira Mwangaza ako katika ofisi. Nataka niseme sisi kama Wameru tumechoka. For the last 2 years hakuna development tumepata ndani ya Meru. Tumemuona akipeana ng'ombe, akipeana gumboots ambazo hazitusaidii.
Naam, ikiwa ni siku ya tano mtazamaji tangu shule kufunguliwa kwa muhula.